Tupo na wamama wajasiriamali kutokea hapa kwenye stesheni kuu ya Dodoma na wao wafanyabiashara hawa leo wameshuhudia mapokezi makubwa ya wajumbe takriban 600 kutokea mikoa ya mashariki mwa Tanzania na kusini, na wana haya ya kusema kwenye biashara zao wanazofanya. Mama, karibu sana. Unaitwa nani? Majina yako matatu?
Naitwa Recho Mashoti Mlea.
Mama Recho. Mama Recho, kwa ujio huu wa wajumbe takriban 600 hapa Dodoma, kwenye upande wenu wa biashara mmeupokea vipi?
Kwenye upande wetu wa biashara tumeupokea vizuri katika kuamini, tunaamini watatuunga mkono, maana hili ni zao la biashara kwa Tanzania, ni zao la kipekee sana. Kwa hiyo naamini ya kwamba wakianza kurudi kurejea majumbani kwao wataweza kutuunga mkono. Hivyo ndivyo ninavyoamini.
Na wewe hapo ni mkazi wa muda mrefu Dodoma?
Mimi ni mzaliwa hapa Dodoma na mkazi wa muda mrefu, maana yake mimi ni mzaliwa hapa hapa Dodoma.
Mikutano hii ya maalum mikuu ya CCM inapofanyika hapa Dodoma, upande wenu wa biashara huwa mnauza kwa kiasi gani?
Huwa tunauza kutokana na wenyewe watakavyotuungisha. Kwa hiyo siwezi kusema kwa kiasi gani, maana yake kuna muda anaweza katuungisha, kuna muda anaweza katupita, kutokana na wenyewe watakavyotuunga mkono.
Na kwa sasa hivi hali yenu ya kibiashara hapa katika station hii ipoje?
Hali yetu ya kibiashara ni ngumu kama hivi unavyoona, tupo juani, tunapambana hivyo hivyo, tunakimbiza, ndio hivyo.
Neno lingine la kulieleza, kwa sababu tunaelekea kwenye mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kumchagua makamu mwenyekiti. Tegemeo lako na imani yako kwa atakayeteuliwa makamu mwenyekiti huyo au atakayechaguliwa ni nini?
Tumaini langu atakayechaguliwa, ninaomba atuone sisi wamama wajasiriamali hasa ambao tuko maeneo ya hapa SGR nje, atuone, aje angalie mazingira tunayopambana nayo. Najua yeye ni binadamu, analiona jua, anaona changamoto. Najua kwa kuwa atakapochaguliwa atakuwa na utu wa raia wake. Kwa hiyo naamini atakuja kutuangalia, atajua jinsi ya kutusapoti.